Wah, kuna hili swala la nisumbua na kunitatiza eh? Elvo, hebu tueleze, je, can you kiss your brother?
Yes. Kissing a brother, mimi naweza nikawa naweza, but the African culture inanizuia, inanifunga kwa sababu ya tamaduni, nasema si sawa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, kumbusu vipi?
Yes.
Kumbusu kwa shavu ama hapa kwenye balcony?
Kipaji cha uso. Good. Kuna style tofauti tofauti za kubusu by the way. Kila siku kuna watu wanakuwa wabunifu, lakini kissing ambayo naizungumza hapa, ambayo unaweza ukamkiss brother yako, unaweza ukamkiss cousin yako na watu sawia na wale family members and stuff. Kipaji cha uso na cheeks. Basi kwingine waachie wale ambao wako affectionate.
Hapana bwana, hiyo nimekataa. Kissing your brother hapana bwana. You can't kiss your brother hapa hapa. Sehemu ya kumea ndevu. Hiyo hapana bwana, hiyo mimi nimekataa. Sasa wewe ukikubaliana na hayo mambo, shauri yako. So, have you ever kissed your brother? Ushaibusu ndugu yako?
Kama nilivyotangulia kusema, utamaduni unatufunga na ndio maana mpaka sasa sijabusu kakangu wala cousin, lakini nasema hivi,
Ukipewa nafasi unaweza busu?
kissing, tuzungumzie kissing.
Eh.
Kissing kwa cheek kama forehead ni sawasawa kabisa. It's not affectionate.
Unajua kuna msomi mmoja akaweza kusema kwamba kissing ya brothers ni between two happier persons na if the other person is okay with it.
It's a sign of respect.
Lakini hiyo kwa ndugu kwa ndugu, sijui kwako wewe. Hebu tupe comment yako, tunataka kuweza kui
Comment yako muhimu sana kwenye comment section hapa, lakini kumbuka kuna vitu viwili hapa, tamaduni alafu na maisha ya sasa.